Ni ndege aina ya Grob 120 Alpha, leo hii zikiwa chini ya overall formation pilot Major Ivanda Ocheng Amonde, zikiwa ni ndege za mafunzo kwa rubani wa kijeshi za chuo cha mafunzo kwa rubani Aviation Center of Excellence. Tuwapigie makofi marubani hawa tafadhali kwa kuweza kutuletea onyesho, ndege hizi zikiwa katika three ship Vic formation. Sasa ndege zitakazofuata, Mheshimiwa Rais, ni zamu ya ndege zetu za kivita, ndege aina ya Tiger A5, ndege ambazo zina uwezo wa kupaa kwa kasi zaidi ya kasi ya leo. Sababu kuu leo hii ni kutuonyesha maonyesho angani. Tunaweza shuhudia ndege hizi, Mheshimiwa Rais, six ship Vic formation. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita leo hii zikiwa chini ya lead pilot Major Alois Kemboi. Mheshimiwa Rais, marubani hawa wakiweza kuachana moja baada ya mwingine ili waweze kutuletea maonyesho ya moja kwa moja hapa angani, wao kutuonyesha jinsi wao hukabiliana na adui angani, ardhini na kwenye fuo za bahari. Onyesho la kwanza, Mheshimiwa Rais, rubani atatuletea onyesho lijulikanalo kwa kimombo kama roll off top, onyesho ambalo rubani atapaa kwa kasi kisha kuinua ndege kupaa ikiwa wima. Inapofika upeo wa kupaa pasi itaweza kulazwa chali na kurudi mahali ambapo imetoka. Onyesho la pili, a four point roll, onyesho ambalo litatufungulia maonyesho yetu rasmi siku ya leo, rubani wetu akiweza kujiweka tayari kabisa kuweza kugeuza ndege mara nne digri 90 kila mara, kisha anapokamilisha digri 360 basi kurejesha ndege wima. Tushuhudie angani anapopaa kwa kasi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kurejesha ndege wima. Onyesho la pili, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kisha kuinua pua la ndege kama tunavyoshuhudia, kupaa juu kabisa ndege ikiwa wima, kulaza ndege chali akifika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo ametoka. Tumpe makofi tafadhali. Aileron roll, rubani kupaa na ndege kwa kasi, kuinua pua la ndege na kutupa mizunguko ya kushoto kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Onyesho la tatu, Mheshimiwa Rais, roll off top, rubani kupaa kwa kasi kama tunavyoshuhudia hivi sasa, kuweza kuinua pua la ndege kwa umaridadi kabisa, kufika upeo wa kupaa na kurudi mahali ambapo imetoka. Vertical roll, rubani kupaa juu kabisa huku akitupa pia mizunguko ya kushoto kwa haraka pasipo kubadili mkondo wa ndege. Basi Mheshimiwa Rais, kutufungia maonyesho ya ndege zetu za kivita, rubani huyu atatuletea onyesho lijulikanalo kama high speed pass, onyesho ambalo atapaa kwa kasi zaidi ya kasi ya sauti, ikiwa ndio sababu kuu ya ndege hii kuacha sauti yake mbali. Wengi husikia sauti, lakini ndege huwa hawezi kuiona. Kwa hivyo naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto mwa jukwaa, mahali ambapo ndege hizi zimekuwa zikitoka, zinapotuonyesha maonyesho haya moja kwa moja hapa angani, ili tuweze kushuhudia onyesho hili ambalo rubani huyu atatuletea kwa kasi kabisa. Ndiyo yule anapita kwa umaridadi akiacha nyuma sauti ya kipekee almaarufu Sound of Freedom. Tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita. Na kutufungia maonyesho ya ndege leo hii ni helikopta spesheli aina ya Huey, ndege ambayo ina uwezo wa kufanya mashambulizi, hali kadhalika kutafuta na kuokoa wakati wa majanga. Leo hii ikiwa inabeba ujumbe spesheli kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Kenya kwa ujumla, ujumbe unaosomwa Happy Madaraka 2025. Tuwape makofi marubani wetu kwa kazi nzuri wanayofanya kuhakikisha ya kwamba taifa letu liko salama masaa 24. Basi onyesho litakalofuata, Mheshimiwa Rais, ni kutoka kwa wana Green Eagles ambalo watakuwa wanatua hapa kwa mnyavuli spesheli, na kwa mengi nimkaribishe mwenzangu Sergeant Misango Mbae akaweze kuendelea. Kwako Misango Mbae.
Asante sana mwenzangu Mheshimiwa Rais. Angani hivi sasa upande wangu wa kulia ndege aina ya Skytruck ambayo imebeba wanamiavuli wa jeshi letu la Kenya ambao wataweza kutua mahali hapa kutuonyesha maruko ama ukipenda free fall jumps Kwa lugha ya Kimombo. Mheshimiwa Rais, kimuktasari niweze wa kwanza, wa pili, wa tatu wakianza kuchomoka kwenye ndege ile, ukiweza kushuhudia kwenye runinga zetu. Mheshimiwa Rais, nitaweza kupa kimuktasari historia ya wanamiavuli wetu ambacho kikosi hiki kiliweza kuanzishwa mnamo mwaka 1988, kikundi cha kwanza kikiweza kupokea mafunzo ya